Bwana Yesu asifiwe, wandugu wapendwa. Ni mimi wenu tena Shagayo Byankuba, nakuja tena machoni penu, mkiniona mbele ya televisheni zenu. Yaani saizi kuna ujumbe ambao Mungu amependezwa nao tuongee saizi, ama niwajulishe. Acha tuombe Mungu. Mungu wa neema, Mungu wa faraja, Baba, ninakushukuru, ninakuinua Mungu wa maajabu. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli. Ninasema asante kwa muda na wakati kama na huu. Baba, ninakushukuru, nasema asante tena kwa mwezi mpya. Asante Yesu, kwa maana utanilinda pamoja na ndugu zangu na marafiki mwezi mzima. Bwana, usituache kama la kutupitia, kwa maana uko Mungu mkubwa, Mungu ambaye haushindwi na kitu. Ninalinua jina lako Bwana wa faraja yangu. Ninakuinua Mungu wa kuitwa na kuitika. Asante kwa maana ni wewe Mungu ambaye unaendelea kunipatia ujumbe ambao Mungu ili kukengeua ndugu zangu pia watoto wako. Usituache kamwe wala kutupitia, kwa maana uko Mungu, Mungu ambaye haushindwi na kitu, Mungu ambaye haulali wala kusinzia. Ninakuhitaji Mungu, ninaomba Mungu kwa hizi siku ambazo tunaishi, endelea kutuonekania Bwana, usituache kwa maana tunaendelea kuelekea mwisho wa dunia. Asante kwa maana uko Mungu, ulituagiza, ulitupatia promese kwamba hautatuacha, hautatuacha kama kwa mayatima. Ninakushukuru Mungu usiyeshindwa na kitu. Asante Mungu kwa neno, asante kwa yote unaendelea kutenda katika maisha yetu. Naomba na kuamini, amina. Bwana Yesu asifiwe, wandugu wapendwa. Nitaenda kusoma neno hili katika kitabu cha Luka Mtakatifu, verse yake no, ninaenda kusoma katika kitabu cha sura 12 mstari wa 35 wala 35. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Amena. Niko na ujumbe ambao Mungu alinipa, na huu ujumbe unahusu watoto, unahusu pia wazazi. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kitu ambacho niliona nadhani wiki mbili ambazo zilipita, niliona kulikuwa watoto walikuwa wako wanacheza ndani ya nyumba. Wakati walikuwa wanacheza, nikaona aseme batoto bale bakubwa balitoka, ilikuwa ni mu basement. Venye wanaishi huku Marekani wataelewa basement make kuko nafasi ingine chini, yani chini, yani kuko fasi ya kuko manivo tatu Amerika gisi wanazoea kujenga, sijui ni Ulaya yote, lakini najua ni Marekani zaidi. Sasa wakati watoto walikuwa huko, wale wakubwa wakatoka wakaenda. Walipoenda waliacha mdogo wao, alikuwa bado wa miezi, sababu alikuwa anatambala. Sasa wakati niliona hivyo, ule mtoto alikuwa na kagari kadogo, yani majue. Ule mtoto akafanya nini? Akaanza kuchezesha vile venye alikuwa anachezesha, manake na kutelevizio inaonekana vile vile. Gari ilikuwa kama yenye iko na midomo, sababu alikuwa anafanya kichezesha, akifungula kutelevizio kunatoka ile ile gari yenye ilikuwa inacheza vile vile. Alafu mtoto akaendelea kubakia pale, vyote venye alikuwa anafanya kutelevizio nako ama ku TV kunatokea vile vile venye ilikuwa ina nani ilikuwa inacheza pale. Wakati aliendelea kucheza, kulikuya maesprit, sijui ni mizimu tatu. Siwezi nikasema walikuwa wanawake wala wanaume, lakini niliona walikuwa watatu. Sasa wakaanza fata ule mtoto. Ule mtoto akawaona. Ule mtoto alipowaona, mtoto alipanda juu, mtoto mwenye alikuwa anatambala alipanda escalier. Wakati alipanda escalier, akapanda akaenda juu zaidi juu alikuwa anafuata wazazi wake. Wazazi wake walikuwa kwenye chumba.
Mtoto aliona wale watu juu wale watu waliendelea kumfuata, walimfuata nyuma yake. Ilikuwa ni maesprit ala mizimu, walikuwa wanaenda wanamfuata. Niliwaona walikuwa wanavala marobe ama kanzu nyeupe, lakini mwa zile kanzu ni kama mlikuwa mnapita, ni kama watu walikuwa waliunguaga, sijui walipita kwenye moshi. Hiyo njoo rangi ya hizo kanzu ilikuwa, yani ilikuwa nyeupe, lakini mlikuwa nyeusi yenye ilikuwa inapita nani kitu kama moshi. Mama wakati ule mtoto alalamika mama, mtoto alalamika mama, wakati alalamika mama akafanya nini? Mama akakuya mbio kama gisi wa mama, ukisikia mtoto analalamika hautakaa kimya. Akakuya mbio akaenda nafata mtoto. Wakati alifata mtoto, mama akanemika, akaona bale watu wenyewe walikuwa wafata mtoto, zile esprit. Wakati mama alinyangula mtoto, mama iko anafukuza bale maesprit, maesprit hazikutoka, maesprit hazikutoka. Mie njo nikamwambia mama, na nikamate ile gari uwapatie. Mama akakamata gari akawapatia. Alipowapatia njo zile esprit zikafanya nini? Zikachana na ule mtoto, zikatoka zikaenda. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Haikuishia hapo. Nikaona tena nilitoka kwenye nilikuwa, nilitoka sijui kwa ile nyumba, nikaenda mahali ingine, ase kuko vitu vingine vinienda kamata vya ule mtoto. Sasa wakati nilifika pale wakanambia, maana walinijua, ase we tena uko hapa. Hawakunipatia mpaka gisi ndoto ikaishia hapo. Kitu niko nataka sema, kama gisi maandiko yanatuambia viuno vyetu na viwe vimefungwa, viuno vyetu viwe vimefungwa na taa zetu zikuwe zinawashwa. Manake nini? Yaani tusere kabisa, tukaze, tushike maombi, tumshike Mungu na tutembee katika utakaso. Sababu wakati uko katika utakaso utajua kitu gani kenye kinafaa kwa mtoto wako wala kwa wewe mwenyewe. Uangalie nivo yenye shetani iko anatumika na kuzimu. Shetani anajua kama muda unaisha, hakuna tena muda. Yesu Kristo anakuja. Yesu Kristo anakuja. Kama shetani anaweza fata mtoto mwenye ko na tambala, sijui mtoto wa masimwa, nefu mwa madimwa. Juu kama alikuwa anaanza ongea kwa watu wengine wanaongea mapema sadipa, wala kama ni Mungu njoo aliona ile wakati anioneshe nani ya ule mtoto. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Hii ni tahadhari yenye Mungu iko anaonesha kwa wazazi. Angalia kitu gani chenye uko unanunulia watoto ndani ya manguo, mumakaleso, sijue mumanini. Wewe unaleta unafikiria ni higari, kumbe higari inashindikizwa na mizimu, inashindikizwa na mambo mabaya. Wameshaombea vitu mubaya ndani ya ile gari. Wewe unafikiria sasa ni vitu vyenye viko normali. Haiko mzuri wapendwa, haiko mzuri na majue. We mama uko unanunulia watoto mapopi, unajua kikiko mwa ile mapopi. Shetani haiko anafaa muza, sie ndio tuko afanya muza, sie tuko afanya blage, tuna blage sana, lakini shetani haiko anafanya muza. Shetani haiko mumuchezo. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tunaambiwa tunapasha sere sentire, viuno vyetu vinastahili kufungwa. Tuko distrait, tunafungwa na vitu mingi, vitu ya ulimwengu vinatufunga. Mi najua kama na manguo ya mama mabikwembe muko amo vitu vya mingi vya mubaya. Angalia gari ya mtoto peke yake, pepo tatu zilenda zinafuata ule mtoto. Yaani ule mtoto saa zingine angekufa pale ni kuzimu njo angeingia. Juu iko na pepo njo zinamchunga, haiko nani, haiko Roho Mtakatifu, haiko wa malaika. Haiko malaika njo anamchunga. Anachungwa na pepo. Walenda wanamfuatililia, wanaenda wanamfuatililia. Tujue kitu gani chenye tunafanyia watoto, na sisi wazazi tutafanya watoto waangamie, tutafanya watoto waende kuzimu. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Tufungue macho wazazi, haikukununulia mtoto kila n'importe kwa njo kumpenda. Ingine ni uharibifu, ni uharibifu peke yake, sababu mbele watie vile vitu kusoko wanakiaba na vinuia binakuwa vimeshanuia, yaani nani kuzimu habalale kuzimu 24 heures sur 24 heures wanatumika. Shetani kama gisi maandiko anatuambia katika Ufunuo 12, shetani anajua kama muda wake uko mdogo, na kweli tukiona gisi dunia inachanganya watu wanachanganyikiwa, benye bako Afrika wanalia, benye bako Amerika wanalia, kila mtu yuko nalia, watu wanakosa makimbilio. Makimbilio ni kwa Yesu Kristo peke yake. Ukitafuta amani ya kweli ni kwa Yesu Kristo peke yake, hakuna fasi ingine kwenye unaweza ukapata amani. Amani ya kweli inatoka kwa Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie, tukue sere, tubakize taa zetu zikiwaka, tuache taa zetu ziwake, tuache tubakie taa zetu zikiwaka, tusizime tala. Na shetani ko nafanya nguvu azizime, juu akutie down, juu kuwe mjinga, juu sijielewe. Shetani iko analite, anakufunga kwanza kale katala kenye uko nako, anafunga kwanza ile neema yenye uko nayo, anafunga ile macho ya kiroho yenye uko nayo, sababu ukifungika vile vyote hautakuwa tena na uwezo wa kujitambua. Unakuwa unafikiria kama huko, kumbe bado ulishapelekwa zamani. Mungu atusaidie sana wapendwa. Hii ni onyo kutoka kwa Mungu. Ni vitu vyenye nilioneshwa, ni vitu ambavyo niliona. Mungu atusaidie sana. Wamama wa watoto, wamama mtangamiza watoto wenyewe. Yesu Kristo anakuja. Wakati niliona hii ndoto, nilibakia niko naishiwa, nikasema yani tutadistrere watoto munini? Hata makatuni, mie nilionaka makatuni ilikuwa ni maono, niliona katuni ziko zina nani, haikukuwa hata katuni, ilikuwa ni picha ya kama katuni. Sasa zile katuni wakanionyesha zile katuni gisi ziko zinaongea, gisi ziko zinafanya vitu, gisi ziko zinafanya magafi. Mungu atusaidie sana. Dunia haiko tena. Kama watu wako wanawaza seme bado dunia haiko, dunia haiko. Hakuna dunia yenye iko. Tuko tunafikiria se kesho bungali butakucha. Yesu anaweza kakia n'importe quand. Yesu azoya, azozonga. Niko naambia ba mama na bababa, kuna baba wengine wanakuwa na jokipe na watoto, anaenda anamuletea, anafikiria seme akimletea kale kajue njo atakuwa amemsaidia, na kumbe iko naenda angamiza mtoto. Mungu atusaidie wapendwa. Mungu atusaidie. Dunia inaogopesha, dunia inaleta boga, dunia inaogopesha sana. Hii yenye nawaambia wamama, sikulamuka nikaifikiria, sikulamuka nikasema aseme hivi ndio kisi vitu vinapasha kuwa. Sina ile muda. Niko na muda wa kumtafuta Mungu. Niko na muda wa kumtafuta Mungu kwa bidii, sababu dunia inaharibika sana. Dunia inakuwa mbaya sana sana, kufasu yenye hatujue. Haiko juu nalamuka leo ufikirie kama kesho tena uko na garantia ya kulamuka. Unaweza lala na saa zingine unaishia hapo. Unaweza tembea barabara accident na kukuta na unaenda. Utaenda wapi? Utaenda wapi? Yesu akija leo utaenda wapi? Uko katika wale wanawali tano wajinga ama wanawali tano wenye busara. Uko munani? Uko mklasi gani? Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Hii ilikuwa ni onyo yenye niliona kutoka kwa Mungu. Niliona pepo zinafata mtoto wa bebe, wa bebe, kumbe alikuwa na kitu chavo, gari, jouet. Niliona gisi mtoto yuko anacheza na ile jouet, na jouet inacheza vile vile ilikuwa inacheza kunani ku television. Na maandiko yanatuambia hapa, taa zetu zinapasha baki zenye kuwaka, sababu kama taa yako inawaka hautakuwa mo distraction, hautapoteza muda ukifanya ujinga.
Kama taa yako inawaka, hautafaa ujinga. Na kama unavaa sentiri, ukivaa sentiri hautatikiswa na kitu. Mungu abariki huu ujumbe na kila mwenye atausikia. Naweza penda usambaze kwa wamama, sababu ni sisi wamama ndio tunaendaga tunalogota, ama kuna zawadi zingine wanakia wanakupatia. Nadhani tulipata ujumbe yenye ya ule mama mwenye alikuwa anaongea kuhusu popi yenye balienda mpatia kado ya mtoto, kumbe haikukuwa popi, ilikuwa ni pepo ndio ilikuwa ndani ya popi. Mungu atusaidie sana. Mungu wa uzima, Mungu wa baraka, ninakushukuru kwa kuwa wewe Mungu uko mwema. Asante Kristo, asante mwamba wangu. Baba, ninasema asante, asante kwa kunipatia nguvu na wakati Mungu wa kutoa ujumbe huo. Asante kwa kuwa uko mwema Bwana wangu. Yule ambaye atakayeusikia Mungu autekeleze na kuushika na kuufanyia Yesu kazi. Ninashuka chini ya miguu yako, nenda ukabidhi wagonjwa mikononi mwako Baba. Kuna wale ambao wako na magonjwa sugu hawatoki vitandani. Kuna wale ambao shetani Mungu amewagandamiza. Ninashuka chini ya miguu yako, ninawaombea uponyaji Yesu wa uzima kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama na wewe, mponya apitaye wote, wewe ambao unaponya mbali na karibu, wewe ambao unanyeshesha mvua kwa wanaokujua na wasiokujua. Asante kwa kuwa wewe Yesu Kristo uko mwema Bwana, wewe ni mtakatifu. Ninaomba Yesu, tenda ishara zako kwa kila mwenyeko analia saizi. Ninaomba leta faraja kwake Mungu. Naomba na kuamini ni katika jina lako Yesu Kristo. Naomba hivi, amina.